Jumapili tulivu kabisa tarehe 17 mwezi wa pili 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Kagere asababisha simanzi Yanga. Ni baada ya kuitungua Yanga goli 1-0. Na habari nyingine katika gazeti inasema Guardiola aomba radhi kumsugulisha Mahrez benchi. Guardiola aomba radhi kumsugulisha benchi Mahrez. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Tukiachana gazeti la Mtanzania, gazeti nyingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba ndio habari ya mjini. Ni baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Na hapa gazeti inapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakiwa wanashangilia goli hilo la ushindi ambalo limefungwa na Meddie Kagere mnamo dakika 71 katika kipindi cha pili katika dabi ya watani wa jadi Simba na Yanga, na hivyo Simba kuweza kuvuna pointi tatu zote muhimu. Kichana gazeti hili la Mwananchi, gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema huyo ndio Kagere. Huyo ndio Kagere ni ambaye aliweza kuipa ushindi Simba katika mchezo wa dabi ya watani wa jadi. Kumbuka tu ni hivi karibuni siku ya Jumanne tarehe 12 aliweza kuipa tena ushindi Simba dhidi ya Waarabu goli 1-0, na Yanga nao wamefungwa goli 1-0. Na habari nyingine katika gazeti nasema Arusha watamba mbio za nyika taifa. Habari nyingine katika gazeti la Habari Leo nasema Maxime apiga hesabu kujinasua mkiani. Habari kamili katika ukurasa wa 23 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine katika gazeti nasema King Kiki afunda wasanii. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo Jumapili tarehe 17 mwezi wa pili 2019. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba na Yanga hapa akiwa anawania mpira, na upande wa kulia huku yupo Meddie Kagere akiwa anamiliki, anaonekana kama vile anamiliki mpira. Habari gazeti nasema Kagere tena, kama vile mshangao kwamba ni yule yule tena. Basi nasema aitimiza ahadi dhidi ya Yanga, awachapa bao 1-0 Taifa, abadili staili ya ushangiliaji. Huyo ni Meddie Kagere. Gazeti hili la Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa mbele lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba hii sasa sifa yamshushia kichapo alichompa Mwarabu Yanga. Kagere afanya yake tena. Ukapteni wa Mtesa Yondani agoma kumpa mkono ajibu. Na kuna habari picha hapa katika gazeti hili ikiwa ni ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Jamvi la Habari. Na habari nyingine nasema mashabiki Msimbazi roho kwatu, mashabiki Msimbazi roho kwatu. Habari kamili katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Katika ukurasa wake wa mbele hapa ndio limepambwa na habari kubwa kabisa hii ya Simba kuifunga Yanga, sema Simba hii sasa sifa. Kisha gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa nasema Kagere tena, alichokifanya kwa Mwarabu afanya tena kwa Yanga. Na habari nyingine nasema Sir Alex Ferguson kurudi Man United. Hilo ni swali likiwa katika gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema Failuna Damasi watamba mbio za nyika taifa. Kiachana gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hii gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema watu kimya, Kagere apeleka kilio Yanga, Kabwili noma, hujuma, ushirikina vyatanda kila kona. Na habari nyingine nasema huyu ndiye MK14 bana, hakuachi. Na habari nyingine nasema vigogo wa Yanga waanza na ajibu. Kunani tena huko? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti Jumapili uweze kujua kwa undani zaidi, likiwa limepambwa na habari picha ya mashabiki wa Simba wakiwa wanaonyesha ile staili ya kuchinja. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili tunapambwa na habari kubwa inayosema Kagere hakuachi. Ni baada ya kuifunga Yanga goli 1-0 na akiwa anaendeleza rekodi yake ya kufunga. Na tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 7, Ozil akomaa Arsenal, hataki kuondoka kizembe. Habari inasema Kagere hakuachi. Basi hapa kuna takwimu za magoli yake ambayo ameyafunga tangu ametua Simba. Akianza na Prisons ambapo aliweza kufunga goli 1, Mbeya City Simba ikicheza na Mbeya City, Simba iliweza kushinda magoli 2-0 na magoli yote akifungwa na magoli yote mawili akiyafunga yeye mwenyewe. Na Mwadui FC, Simba ikicheza na Mwadui FC aliweza kufunga goli moja katika ushindi wa magoli 3-1. Simba ikicheza na Ruvu Shooting ya kushinda magoli 5-0, Kagera akifunga goli moja. Simba ikicheza na JKT Tanzania na Simba kushinda magoli 2-0, alifunga magoli yote mawili yeye mwenyewe. Mwadui FC, Simba ikicheza dhidi ya Mwadui FC, Simba ikishinda magoli 3-0 akifunga moja. Na ushindi na mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans na Simba basi aliweza kufunga goli moja tena. Katika michuano ya Kagame Cup 2018 aliweza kufunga magoli 4 ambapo dhidi ya APR alifunga goli moja katika ushindi wa magoli 2-1, na dhidi ya Singida United alifunga goli moja. Dhidi ya JKT, dhidi ya JKU alifunga goli moja katika mchezo wa nusu finali, na katika mchezo wa finali dhidi ya Azam FC alifunga goli moja katika kipigo cha magoli 2-1 ambapo Simba aliweza kupoteza. Na mechi ya kirafiki katika ushindi wa goli 3-1 alifunga goli moja. Ligi ya mabingwa Afrika hadi sasa ameweza kufunga magoli 6. Mchezo wa nyumbani dhidi ya Mbabane Swallows aliweza kufunga goli moja katika ushindi wa magoli 4-1. Dhidi ya Mbabane Swallows katika mchezo wa ugenini aliweza kufunga goli moja katika ushindi wa magoli 4-0, na dhidi ya Nkana FC Simba ikishinda magoli 3-1 aliweza kufunga goli moja, na dhidi ya JS Saoura katika ushindi wa magoli 3-0 aliweza kutupia hapo pia. Katika mchezo wa Mapinduzi Cup 2019 aliweza kufunga magoli mawili katika mchezo dhidi ya Chipukizi akifunga magoli mawili. Hivyo hayo ndio magoli ambayo hadi sasa ameweza kuifungia timu hii ya Simba tangu wameweza kujiunga katika klabu hiyo. Tukiachana gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti jingine ni gazeti Dimba lenye likipambwa na habari kubwa nasema ni Kagere yule yule aifunga mdomo Yanga kwa bakora 1-0. Na habari nyingine nasema basi la Yanga laingia tupu taifa. Kocha mpya Simba aanza na Yanga. Ni Simba ikishinda goli 1-0 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakiwa ni wageni wa Dar es Salaam Young Africans katika uwanja huo wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na hapa nasema Kichuya uso kwa uso na Zamalek. Na habari nyingine nasema kigogo Yanga akiona cha moto. Baada ya ushindi wa Simba Sports Club hapo jana dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, sasa imeweza kupanda mpaka nafasi ya tatu ikiwa na pointi zake 39, na Yanga ikiendelea kubakia na pointi zake zile zile 58. Kituo kinachofuata basi ni Arusha kwenda kupambana na timu hii ya African Lyon, ambapo Simba atapambana na African Lyon siku ya Jumanne. Basi gazeti hili la Bingwa ndio linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 17 mwezi wa pili 2019. Basi kabla tujafunga tutazame zile katuni katika gazeti hili la Mtanzania, ambapo kuna katuni moja tu kwa siku ya leo, katuni hii ya rafiki yetu wa Kudata. Wakudata hapa yuko na rafiki yake, huyo rafiki anamwambiaje? Taifa ambalo barabara zote zimepigwa lami linaitwaje? Wakudata anajibu anasemaje? Nitaje kwa Kiingereza? Huyu jamaa anamwambia ndio. Jibu lake sasa anakuambia, sasa jibu la Kiingereza anakuambia zinaitwa lamination. Basi ondoa Kudata ndio anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili. Basi ili kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.